Nilimfahamu Father Faraja miaka 6 iliyopita, mama yangu mzazi alipoitwa na Bwana. Alikuja kwenye ibada ya mzazi wangu. Siku hiyo nilikuwa na huzuni sana, lakini uwepo wake kwenye ibada ile ulinipa faraja sana moyoni mwangu. Nilijifunza kwamba Father Faraja ni mtu mpole, mwema, anayependa watu na asiyechoka kumtumikia Mungu. Leo ikiwa ni miaka 10 ya kuitwa kwake kumtumikia Mungu, nachukua nafasi hii kukupongeza sana Padri kwa kazi nzuri ambayo unawafanyia watu wa jimbo la Buchosa, hasa parokia hii ya Mwangika. Wafanya kazi nzuri sana. Mimi natembea na kukutana na watu kila mahali, na kila ninapokutana na watu, watu wanakuzungumzia vizuri sana kuhusu upole wako na namna unavyojitoa kwenda kila mahali bila kujali unakwenda kwa mtu aina gani. Ukiitwa na mtu asiyekuwa na uwezo kabisa, utakwenda maskini kabisa bila kujali hadhi zao. Unawatumikia watu kwa utu bila kujali madaraja yao. Naamini hiyo ndio kazi ya Kristo. Watu wa parokia ya Mwangika, na niseme Buchosa kwa ujumla, wanakupenda sana, nikiwemo mimi mwenyewe. Wanatamka maneno yafuatayo na atayasikiliza msaidizi wa askofu. Wanasema siku wakikuhamisha, na amegusia kidogo hapa, wenyewe wanasema, watu wa Buchosa wanasema siku wakimhamisha Father Faraja tutaandamana. Sasa bahati nzuri msaidizi wa askofu yuko hapa, na kiukweli hatutashangaa ukihamishwa, kwa sababu unatakiwa ukatumike mahali popote, lakini roho zitatuuma sana. Na baba msaidizi wa askofu, hilo naomba uondoke nalo hapa Buchosa leo. Sisi watu wa Buchosa tunampenda Faraja sana. Ametusaidia mambo mengi mno. Ni mkarimu sana. Juzi nitaka kuja kumtembelea, nikaambiwa ameenda Maisome kwenye msiba. Na siku hiyo hali ya hewa haikuwa nzuri. Wakati tunazungumza nilikuwa nakusikiliza. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeitwa kwenda kwenye mahafali Kome Sekondari, lakini nilishindwa kwenda kwa sababu hali ya hewa ilikuwa mbaya. Lakini mwenzangu alikwenda. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi niliogopa, lakini yeye alikwenda. Tumpigie makofi ya Faraja. Kwa hiyo kwa niaba ya watu wangu ambao walinipa ridhaa ya kuwa mbunge, nataka tuseme tunakupenda sana Father, sana. Na bahati nzuri unayo bahati nyingine kubwa kabisa ya kuwa na baba na mama. Nimefurahi sana kuwa na wazee wangu. Asanteni kwa kutuzalia mtoto ambaye mlimtoa kwa Mungu aweze kututumikia. Na kwa kweli ili niliseme na nyie msikie, ili mjisikie vizuri kwamba mlizaa mtoto mzuri sana. Mimi kama Shigongo natamani niwe na mtoto kama Faraja ambaye atafanya kazi na watu wafurahie na kazi yake. Asanteni sana wazazi wangu. Sasa Father Faraja, mimi niseme, najua kuna changizo baadaye, lakini niseme kitu kimoja tu cha kukuhusia kama rafiki yako, kama ndugu yako katika Bwana, ni kwamba kazi uliyoichagua ni ngumu. Ni kazi ngumu sana. Mimi naona inazidi kazi yangu mimi kwa ugumu wake. Sasa niseme kwa mifano miwili. Mfano wa kwanza ni kama mtu anaendesha baiskeli. Kazi yetu hii ni kama mtu anaendesha baiskeli. Ukiacha kukanyaga kwenye baiskeli, ukiacha kukanyaga, utaserereka, lakini baadaye utaanguka. Si ndio? Kwa hiyo usalama wa mwendesha baiskeli ni kuendelea kukanyaga. Ukiacha tu lazima uanguke. Kwa hiyo baba, tuendelee kukanyaga.
Hata kwenye wakati mgumu kabisa tuendelee kukanyaga, maana usalama wetu ni kuendelea kukanyaga. Lakini mfano wa pili ni mtu anayepika makande. Nafahamu makande? Ili yaive lazima uendelee kuchochea kuni. Uendelee kuchochea nini? Kuni. Kwa hiyo kazi yetu hii na ya kwako ni ya kuendelea kuchochea kuni kila siku, na moto uendelee kuwaka. Uendelee kuwatumikia watu hata kwenye wakati mgumu. Kuna wakati unaamka umechoka, huwezi kuendelea, lakini unajilazimisha, unanyanyuka, unakwenda. Tuendelee kuchochea kuni Father, tuendelee kuwatumikia watu. Uko mbele utakuja kukumbukwa kwa wema uliofanya. Nikiwa mdogo kulikuwa na padri anaitwa Paulo hapa. Padri Paulo, ngapi wanamkumbuka Padri Paulo? Au alikuwa padri wetu wa kizungu hapa. Tulikuwa tunakuja hapa tunapewa zawadi ya nguo. Wanaokumbuka kwenye umaskini ule unapewa nguo na Padri Paulo na Padri Silvani. Nakumbuka vizuri, wale waumini wa zamani watakumbuka Silvani. Kwa hiyo unakuja hapa unapewa nguo, unapewa pipi na padri yule. Alikuwa anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo uwepo wako hapa bado nakumbuka uwepo wa Padri Paulo na Silvani mahali hapa. Tuendelee kuifanya kazi bila kuchoka. Neno la Mungu nimalizie nalo. Neno la Mungu kwenye Warumi 11 mstari wa 12 inasema, juhudi zenu ziongezeke na moto wenu katika kumtumikia Bwana uzidi kuwaka. Warumi 11 mstari wa 12. Kwa hiyo tuendelee kuongeza juhudi, tuendelee kumtumikia Mungu. Kwa waumini wenzangu mnaonisikiliza, kazi yetu ni moja tu, ni kuendelea kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Leo hapa tunalo changizo la kumtolea Bwana. Biblia inasema pandeni milimani mkailete miti, mkaijenge nyumba ya Bwana, si ndio? Sasa dunia yetu ya leo imebadilika. Miti yetu ya leo sio miti tena. Miti yetu ya leo ni fedha. Bwana asifiwe sana. Kwa naomba siku ya leo tujitolee kadri tunavyoweza. Nataka niwaambie jambo moja ambao ni ushuhuda wangu mimi. Kadri unavyomtolea Mungu unavyozidi kubarikiwa. Leo tutajaribiwa nafsi zetu. Kuna wakati wewe utataka kutoa, lakini unasikia sauti nyingine inakwambia usitoe. Naomba uishinde sauti inayokuambia usitoe. Nataka kukupa ushuhuda. Leo tunakubaliana hapa, tutakapomtolea Mungu kila mmoja wetu atakuwa na ushuhuda baada ya kutoa hapa leo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ishinde ile sauti inayokuambia usitoe, msikilize Mungu ndani yako. Ameongea Father Masoro hapa, ametufundisha vizuri sana na mimi nimekuelewa kwamba kutoa ni kazi ngumu, lakini jitahidi kuushinda moyo, usikilize sauti ya Mungu, ujenge nyumba ya mapadri na Mungu atakubariki. Mzee mmoja alienda kwenye harambee kama hii, na kwenye harambee watu tunaimbiwa nyimbo nzuri nzuri, si ndio? Ukinyanyuka wanasema baba baba, si ndio? Baba huyo wanakupepea, sio? Alafu unasikia sauti unatoa. Toa, sikiliza moyo wako, Mungu atakusemesha. Yule mzee akanyanyuka, alikuwa amekaa na mke wake. Namalizia sasa. Akasema nitatoa dume la mume wake, mke wake akamshika. Nyumbani alikuwa na ng'ombe mmoja tu dume. Nyumbani alikuwa na ng'ombe huyu. Sasa ile baba akasema nitatoa dume la mke wake, alikuwa amekaa akamshika. Akamwambia bebe, unataka kuifunyia ng'ombe? Akabadilisha akasema nitatoa dume la kuku, kwa sababu alikuwa anamsikiliza mke wake. Leo tusisikilize wake zetu, sawa sawa? Tunasikiliza Mungu atakachosema. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.